Academic crisis tulionayo katika nchi. Tunamshukuru Mungu kwamba Wizara ya Elimu imeona hilo na serikali imegundua hicho, na kwamba sasa angalau wanaanza kujenga mfumo ambao tunamuomba Mungu tu uko mbele, wanasiasa wanaoingia na siasa zao wasioharibu sana. Katika maisha yetu ya kukua, unaanza na shule ya awali. Lakini kuanzia unapoanza shule ya awali, hakuna mtu hata mmoja anayekujengea academic pathway. Kwa hiyo unatwangana mwenyewe, utakakotokea ndio huko huko. Na mwisho wa siku unaweza ukasoma baadhi ya vitu ambavyo wala hutavihitaji kwenye maisha. Na kibaya zaidi, unaingia kwenye academic life, mtoto wa darasa la pili la tatu anabebeshwa mfuko wa mabegi wa madaftari mgongoni mpaka unamhurumia. Anayekwenda darasa la sita la saba hapo, anayekwenda form 1 form 2, masomo 10. Una kichwa gani cha kubeba masomo 10? Vivyo hivyo hata unapokuja kwenye mavyuo humu unakuta mfumo ni huo huo. Kwa hiyo inawezekana mpo mlioingia hapa hata academic pathway huijui. Hivi nikimaliza hapa naenda wapi? Hivi nikimaliza itakuwaje? Hiyo ni crisis, ni mental crisis. Tunatokaje huko? Tunaendelea kumwomba Mungu hii wanaoitengeneza sisi tuliopotea njia, angalau kwa kuanzia na ibada hizi tuanze kuwatengenezea mwendo, nikiamini na walimu watawasaidia sana humo darasani. Mwalimu mmoja ya kazi yake kubwa ni kuangalia course content, kama course content hiyo iliyopendekezwa inamsaidia mwanafunzi kwa namna yoyote ile kuishi yeye mwenyewe vizuri, lakini pia akapate kulisaidia taifa na watu wengine. Halafu apendekeze kwa wizara kwamba content hii haitusaidii kwa lolote, kwa sababu kila baada ya miaka 3 kuna syllabus review. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wanafanya hayo ni kuwaombea, kama hawafanyi hayo ni kuwaombea pia. Kwenye academic pathway siku zote wenzetu waliosogea sana wanatengenezewa mazingira kuanzia pale unapozaliwa. Sisi kwetu Tanzania na Afrika, kuanzia unapozaliwa unatengenezewa mazingira ya utegemezi. Mama anakubeba mgongoni, anakunyonyesha, anakulisha. Kwa wenzetu kuanzia unapozaliwa una kitanda chako, mama na baba wana kitanda chao, ujijue mwenyewe. Unawekewa na vitu mbalimbali vya kuchezea kwenye kitanda chako na chumba chako. Sisi utajiokotea vifuu mwenyewe na kujitengenezea vya kutengeneza humo barabarani, wakati mwingine kwa kutumia matoi ya michanga. Utatokea wapi? Kwa kweli hakuna anayejua. Sisi unarundikiwa masomo, lakini wenzetu hatua kwa hatua, kutokana na alichokiona mzazi na kwa mapendekezo ya wataalamu, wanamsaidia mapema mtoto kujua kwamba huyu tusimuendekeze kwenye njia hii, njia ya kupita ni hii. Kwetu sisi academic pathway wakati mwingine ni ya kwetu wenyewe, kwa sababu wazazi hawakufika tulipofika sisi, na kwa hiyo sisi tulipofika ndio the best kwenye familia. Huu ndio wakati wa kusanya. Usipokusanya sasa, usitarajie kule mbele kwamba utaweza, kwa sababu hata academic performance ya mtu mzima ni tofauti na age ulio nayo. Kama kuna wakati wa kuexcel ni sasa, kama kuna wakati wa kusogea ni sasa. Ukiharibu hapa, umeharibu na ile future. Sio kwamba itengenezeke, lakini njia yake kuitengeneza ni ndefu. Kwa tumia nafasi yako vizuri hapa, kusanya hapa kile ambacho unaona kabisa hakitakusaidia kiweke pembeni. Kile ambacho unaona ni cha kushikamana nacho kikusaidie, shika hicho. Kwenye maisha haya kuna mambo ya msingi, halafu kuna ziada unayopaswa kwenda nayo, ni yote. Usione kama hayana maana, ni yote, kwa sababu mwisho wa siku utaonekana kama sio binadamu. Beba tu yote, lakini yale ya msingi ni ya msingi. Hayo usiyafanye ya ziada yakawa ya msingi, wala usiyahamishe ya msingi yakaenda kwenye ziada. Ya ziada yape muda wake wa ziada, yale ya msingi shughulika nayo, utatokeza mahali. Inawezekana tusieleweke leo, lakini utaelewa baadaye. Nikukumbuka ya kwamba muda wa kukaa darasani ni mdogo sana. Nirudie tena, Mwalimu anachokusaidia darasani hazizidi asilimia 25, 75 atafuta mwenyewe. Kwa hiyo ukiishi kwa mfumo wa maisha ya primary na sekondari ulioishi, badala ya kujikusanyia matilio na kumuuliza mwalimu, je, matilio haya yanafiti vipi katika course content unayonifundisha, ili kuongeza uweza katika hiyo 75%, badala yake ukasubiri mwalimu yeye ndiye aje akupe, unajitafutia kufeli.
Jina langu naitwa Grace Steve Zayumba, natokea mkoa wa Tanga. Nimejiunga katika chuo cha SAMIHAS katika kozi ya Community Development. Katika chuo chetu cha SAMIHAS kina mazingira mazuri, mahali pa kujifunzia ni pazuri, na pia kuna hostel nzuri, kuna mazingira mazuri ambako unaweza kujifunza kwa theory pamoja na practical. Na pia chuo chetu kwa kweli ni kizuri sana. Kwa hiyo nakushauri ambao hujajiunga na chuo chetu ujiunge, maana utapata manufaa mazuri.
Kwa jina naitwa Tuna Onesmo Riombile, natokea mkoa wa Njombe. Nimejiunga na chuo cha St. Augustine Muheza Institute of Allied Science au SAMIHAS. Ni chuo chenye mazingira mazuri na kina mazingira mazuri kwa ajili ya kujifunzia kwa theory na kwa ajili ya vitendo. Kuna hospitali pia karibu kwa ajili ya practical. Wanafunzi ambao wamehitimu kidato cha 4 na cha 6 mnakaribishwa SAMIHAS kwa mafunzo. Tuna wakufunzi wazuri wenye taaluma na uzoefu wa muda mrefu. Karibuni, mnakaribishwa SAMIHAS.
Kwa majina naitwa Active Clement Massa, mzaliwa wa Kilimanjaro, wilaya Same, na napenda kushukuru katika kipindi changu cha maisha niweza kujiunga na chuo cha SAMIHAS ambacho kinapatikana mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Kiukweli mazingira ya chuo ni mazuri na yanavutia. Pia katika chuo hichi napenda kushukuru kwa sababu ni chuo ambacho kina hospitali ya teule ambayo ni hospitali ya wilaya nzima ya Muheza. Hospitali hiyo inaweza kutusaidia sisi wanafunzi katika masuala yetu ya practical after theory. Nimejipanga vizuri kwa sababu chuo chetu cha SAMIHAS kina madaktari bingwa wa upasuaji, mfano Dr. Boniface ambaye anahusika na sekta ya upasuaji. Kwa hiyo kupitia karia yake nitajifunza ili nami nipate ujuzi zaidi na zaidi ili kuweza kusaidia jamii yangu ambayo nitaenda kuitumikia baada ya masomo yangu.
Kwa jina naitwa Walter Deus, nimetoka Morogoro. Nimekuja nimeripoti hapa tarehe 2 kama nilivyoelekezwa na namna nilivyo apply. Nimeshawishika ku apply chuo hiki SAMIHAS St. Augustine Muheza Institute of Allied Sciences kwa sababu kwanza nilikutana na daktari straight ahead ambaye ni mwanafunzi wa hapa, ni amefaulu hapa, alinielekeza akaniambia ni chuo kizuri licha ya mtu kukuzwa tu kiakili na kupewa utaalamu wa udaktari, lakini pia kuna maadili anapewa hapa SAMIHAS kidini, na pia usirias wao katika masomo. Nikashawishika, maana daktari huyo mimi ninatamani kuwa kama yeye, ni bingwa upasuaji pale Morogoro, hospitali ya mkoa. Lakini SAMIHAS ni chuo cha pekee kabisa, mazingira yake ni safi, kuna utulivu, ukimya wa hali ya juu, upepo. Ni mazingira mazuri kwa mwanafunzi kusoma na ukimya ndio unaohitajika na upo. Sifa nyingine niliona kusoma SAMIHAS, imepakana na hospitali teule ya wilaya ya Muheza ambayo inasaidia sisi wanafunzi kuweza kufanya practicals hapo hapa chuoni, unapata uzoefu na masomo pia unafundishwa theory ili hata ukienda uraiani inakuwa ni rahisi zaidi. Tunasema wanafunzi wenzangu, mmaliza form 4, mmaliza form 6, unakaribishwa sana kujiunga na SAMIHAS kwa sababu hata ukiangalia records online za wanafunzi ambao wametoka hapa, matokeo yao ni mazuri sana. Ni wachache lakini matokeo yao ni the best. Yani wanatoa wachache lakini the best, wanatoka wanakwenda mahali fulani sehemu fulani. Kwa kwenda chuo ambacho watu wengi alafu wanaajiriwa ni wachache au wanakwenda kuonyesha kitu fulani kingine ni wachache.
Kwa jina naitwa Agata James Hiza, nimetokea Korogwe, Tanga. Ni mwanafunzi wa chuo hichi cha SAMIHAS. Mazingira yake ni mazuri, walimu wetu wako serious katika kufundisha, ndio maana pia wanafunzi huwa wanatoka na ufaulu mzuri. Kwa hiyo nakushauri wewe ambaye haujajiunga katika chuo hichi, jitahidi ujiunge. Umemaliza kidato cha 4, umemaliza kidato cha 6, jitahidi ujiunge mahali hapa.
Jina langu naitwa Ramadhani Mzee Suleim, natokea wilaya ya Pangani, mkoa wa Tanga. Nimejiunga katika chuo cha SAMIHAS Muheza na ndoto zangu ni kuwa MD, lakini kutokana na Huwezi kupitia MD bila kozi, ngazi nzuri ya kuanzia kuwa MD ni kuanza clinical medicine. Kwa hiyo nimeamua kuja kujiunga na chuo hiki kutokana na sifa zilizopo chuoni hapa. Toka tumefika tumepokelewa vizuri na walimu wetu na wametufanyia orientation nzuri, tumeipenda, tumezunguka maeneo tofauti tofauti ya shule. Shule ina equipment za kusomea ambazo zimekamilika. Tunashukuru kwa hilo na wanafunzi, walimu wetu wana upendo, wana ukarimu. Na pia tunashukuru wao kwa kunipa nafasi ya kujiunga na chuo hiki, maana ni chuo ambacho kina sifa bora na kinaweza kufanya ukitimiza malengo yako. Kwa hiyo nakushauri wewe mwanafunzi mwenzangu ambaye umemaliza kidato cha 4 au kidato cha 6 ambaye uko nyumbani unahangaika kutafuta chuo, chaguo na chuo sahihi kwa kufanikisha malengo yako ya MD ni njoo Samiha's Institute of Health and Allied Science.
Kwa majina naitwa Rehema Chakupewa, natokea mkoa wa Tabora. Nimekuja hapa Tanga Muheza kusoma chuo cha Samias kozi ya Clinical Medicine. Chuo hiki kina sifa zifuatazo. Kwanza kabisa kina mazingira mazuri na yanayovutia na yanayomwezesha mwanafunzi kuweza kusoma vizuri na kufanya vizuri katika masomo yake. Sifa nyingine, kina walimu ambao wanaweza kufundisha vizuri na kuweza kumsaidia mwanafunzi. Pia kipo karibia na hospitali teule ya wilaya Muheza ambayo inaweza ikamsaidia mwanafunzi kwa ajili ya mafunzo ya vitendo ambayo yanaweza kumsaidia mwanafunzi kuelewa zaidi kile kitu ambacho anachofundishwa. Kwa hiyo nawakaribisha wanafunzi wengine mlioko mikoa mbalimbali ambao mmemaliza kidato cha 4 na cha 6, mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Vanessa Daniel, nimetokea Dar es Salaam. Nimekuja katika chuo cha Samias kwa mafunzo ya ukunga na uuguzi. Kitu kimoja katika kichuo ni chuo ni kizuri, bora, mazingira yake ni mazuri, pia walimu wake wanafundisha vizuri na wana uzoefu wa hali ya juu. Mazingira yake pia ni mazuri. Kwa hiyo nakaribisha watu wote ambao wamemaliza kidato cha 4 na cha 6 waweze kujiunga nasi kujiunga katika chuo cha Samias.